Hivi mja wewe wajisahau na nini? Wahadaika na nini wewe? Ulimwengu unakuhadaa. Umeanza chungu cha kwanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni neema Allah amekujalia, ametujalia wote sisi kuipata neema hii ya kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatujui kama Ramadhani ijayo sisi tutaipata. Wapo ndugu zetu wengi tuliowapoteza, hatunao katika mwezi huu. Wengine tumewapoteza ndani ya Ramadhani hii. Lakini hushtuki wewe leo wapanga appointment kwenda kumwasi Allah tabaraka taala ndani ya yaumul Eid, yani ndani ya siku ya Idi wewe wapanga kwenda kumwasi. Tena kuna wale ambao wamepindukia kuwa ujahilia uliopindukia, wasema Idi ya mosi ni Idi ya watoto, basi sie tutoke Idi pili. Wengine wasema sie ni wazee twasubiri tumalize sita. Yani wewe wapanga kumaliza sita kisha uende ukamwasi Allah. Yani badala ya kusema nitaendelea kwa sababu Ramadhani ni chuo, ni madrasa, nimepata kujifunza mambo mengi, miongoni mwa mambo niliyojifunza ni ucha Mungu, basi niendeleze. Na ndio kusudio la Ramadhani pale Allah aliposema kwamba ametufaradhishia kufunga kwetu kama waliopita kabla yetu ili tupate kuwa wacha Mungu. Lakini wewe ucha Mungu ule unao ndani ya siku tu, yale masiku ndani ya mwezi wa Ramadhani, badala ya masiku haya kumalizikia, wewe unataka kwenda kuwa aswi. Mche Mola wako wewe, mche Mola wako, muogope Allah, usihadaike. Yani tuishi tutakavyoishi, lakini wote sie tutakufa. Na umauti jinsi ulivyokuwa karibu, ukaribu kuliko ndevu zako za mwili, ndevu ulizokuwa nazo kwenye kidevu chako, kuliko nguo ulioivaa, umauti jinsi ulivyokuwa karibu. Je, we huogopi tu bado? Hushtuki? Unataka kwenda kumuasi Allah? Huogopi wewe? Huogopi adhabu ambazo Allah ameziandaa kwa watu ambao watakuwa ni maasi? Mche Mola wako wewe ndugu yangu, nakuhusia kama ninavyohusia nafsi yangu. Mwenyezi Mungu ametupa neema ya kuiona Ramadhani. Ramadhani hii kwetu imekuwa chuo, ni chuo cha ucha Mungu. Basi chuo hicho cha ucha Mungu, basi katika masiku yajayo huko ya usoni baada ya Ramadhani ndio tuendeleze ucha Mungu ambao tumeupata, lakini isiwe sababu ya sisi kuendelea kufanya maasi. Allah atuafikishe tu miongoni.